Ni kwenye mtaa wa TCA kwenye kata ya Ngarenaro mkoani Arusha ambapo zimepita takriban siku 6 tangu nyumba mbili zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 za mzee Idi Maganga zivunjwe baada ya mzee huyo kusema kwamba ameamua kuvunja nyumba hizi baada ya watoto wake kutaka kumuua ili waweze kuchukua urithi. Na mzee huyo Idi Maganga anadai kwamba alifungiwa kwenye chumba zaidi ya siku 7 bila kupatiwa chakula na mtoto wake ambaye alimtaja kwa jina la Idi Maganga. Leo tumempata kwenye exclusive interview, tumezungumza naye, ametuambia yanayozungumzwa sio ya kweli, bali watu wanataka kufanya hivyo kwa ajili ya kupora pamoja na kuuza mali za mzee, na kusema kwamba hataondoka, ataendelea kusimamia mali za mzee mpaka hapo ambapo haki itaweza kupatikana.
Mimi naitwa Abdalla Idi Maganga, ni mtoto wa sita kwenye familia ya Mzee Idi Maganga pamoja na Tatu Mohamed ambaye ni mke wa marehemu, mke wa Mzee Idi Maganga. Si kweli kwamba hizo tuhuma si za kweli, ni tuhuma ambazo zimetengenezwa na baadhi ya watu ambao wanamzunguka mzee kwa sababu ya kutaka kumtapeli mali. Mzee alikuwa anaishi hapa na kuna dada yetu mmoja anaitwa Jasmini alikuja akamchukua hapa. Alikuja kumchukua hapa kwa uzuri tu, na mzee anatembea vizuri tu, alitoka hapa akiwa anatembea, na mimi sikuwa mwenyewe, nilikuwepo na ndugu zangu walikuwepo hapa na pia hapa kulikuwa kuna frame hapa. Kwa hiyo saa zote hapa kuna watu ambao wanaingia. Hizo tuhuma za kumfungia mzee lazima zingejulikana, na kama kweli ilikuwa hivyo, ni hatua gani ambazo zilichukuliwa? Kuna viongozi wa mtaa, kuna ndugu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hizo tuhuma si za kweli. Ni baada ya juzi lilitokea lile tukio, mimi nikawa nimehojiwa na waandishi wa habari. Sasa ile clip baada ya kuruka, kwa hiyo na wale baadhi ya watu ambao wanamzunguka mzee kwa ajili ya kutaka kumdhulumu mali zake, walitoa hiyo clip kwa ajili ya kutaka kuivunja nguvu ile nani ya kwanza, yale mahojiano ya kwanza. Walitoa clip ya kunichafua tu. Ndio.
Watu wanasema kwa nini usihame hapa ukatafute mali zako mwenyewe? Unang'ang'ania mali ya baba yako. Kwa nini wanasema hivyo na unawajibu nini?
Mimi sing'ang'anii mali ya baba na mama. Hii ni mali ya baba na mama, ni ya kwake. Yeye ndo amechuma na mke wake. Mimi kama mtoto, mimi ni kiongozi kwenye familia hii. Kwa hiyo mimi kama kiongozi kwenye familia hii nina majukumu ya kusimamia pia mali za mzee, kwa sababu mzee ule umri aliofikia ameshakuwa kama mtoto mdogo. Ni rahisi mzee kurubuniwa, kwa sababu mara ya kwanza kabisa na dokumenti zipo zinaonyesha mzee alishawahi kuuza shamba lenye thamani ya milioni 21, lakini alienda akapewa milioni 7 nafikiri. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kutetea mali za mzee na sipo kwa ajili ya kutaka kuchuma mali yoyote ya mzee. Nipo kwa ajili ya kutetea mali za mzee kwa sababu mzee tayari kuna watu ambao wanaingia kwa ajili ya kutaka kumrubuni mzee ili waweze kujipatia kipato, na mmoja wapo akiwa ni Jasmini ameenda kushiriki kuuza shamba la familia, na dokumenti zipo ambazo zinamuonyesha Jasmini, familia ilikuwa haijui kitu chochote. Kwa hiyo wameenda kuuza kwa siri mashamba na walivyomaliza mashamba, kuna nyumba hii unaiona ya mzee hii nyumba hapa. Hii nyumba mzee alipata pension. Alipopata pension ilikuwa milioni 9. Tukasema sasa kwa sababu mzee anatakiwa na yeye awe na kipato, na familia ikakaa. Kulikuwa kuna kakaangu mmoja ambaye ni meja wa jeshi la wananchi Tanzania. Ndo alikuwa akisimamia masuala ya ile pension ya mzee. Yeye ndo alienda akashughulika na ile pension ikatoka, ikajengwa hii nyumba hapa. Ile hii nyumba ilikuwa bado haijapauliwa, ilikuwa mzee alijengaga zamani, lakini ilikuwa bado haijapauliwa hivi ilivyo. Kwa ile pension ilitolewa milioni 6, ikajengwa jinsi ilivyofikia hapo. Ikapauliwa na nini kwa ajili ya mzee kumpatia kile kipato chake yeye mwenyewe, kwa sababu mzee sasa hivi sio mtu wa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kumjengea nyumba ambayo ingeweza kumuingizia kipato. Lakini matokeo yake yule kaka yangu anaitwa Jumanne Maganga alihamishwa kikazi, na yeye ndo alikuwa anasimamia Hizo fedha za pension kwa ajili ya kumwekea mzee kitu ambacho kitaweza kumsaidia kwenye maisha yake. Sasa kilichotokea alivyohamishwa kutoka Arusha kwenda, alihamishiwa Dodoma. Huku nyuma Jasmine ambaye ndo alikuja kumchukua mzee na ambaye ndo anasambaza hizi habari zinasambazwa kupitia yeye, alienda akazitoa zile fedha. Alienda akazitoa zile fedha na hatujui zile fedha zimetumika nini, na mpaka ujenzi ukasimama na kufikia mpaka hii juzi kuja kubomolewa. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu vya tuhuma vya kunichafua mimi, kwa sababu mimi natetea.
Kwa nini mzee alikuwa hali chakula hapa, anakula nje tena cha kulipiwa, wakati watoto wake wako hapa na wanapika?
Ndio sababu za kwa nini mzee alikuwa hafanyi hali hapa. Mzee alikuwa siku moja moja anakula hapa, na siku nyingine alikuwa anataka fedha aende akale kitu ambacho anakipenda yeye. Kwa hiyo tulikuwa tukimpatia fedha na alikuwa akienda kununua kitu ambacho anakipenda yeye. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaendana na yale madhaifu yeye mzee anayo. Kwa hiyo tulikuwa tunampa fedha, anaenda anafanya kile kitu ambacho anakitaka yeye mwenyewe, kwa sababu huwezi kumnyima. Na angekuwa labda atumlei mzee kwa umri ule asingefikia pale. Na mzee hapa amekaa hiyo miaka yake yote amekaa huko kwa Jasmine, amekaa hana muda mrefu. Mzee miaka yake yote alikuwa anakaa hapa.
Nyumba hizi tayari zimekwisha kubomolewa na mko hapa.
Ndio.
Kinachofuata ni nini?
Lazima tupambanie haki ya mzee wetu, kwa sababu inavyoonekana nyuma ya pazia kuna kitu. Nyuma ya pazia kuna kitu. Na kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamehusika kwenye hili. Kwa hiyo tutaendelea kupambana ili mzee apate haki yake.